A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, masiku tuliyokuwa nayo ni masiku ambayo mamilioni ya watu yanatembelea katika mji wa Karbala kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ambaye aliuawa kishahidi na akauawa kikatili katika ardhi ya Karbala. Kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam si jambo ambalo limezuka tu, bali ni jambo ambalo lina mashiko katika Uislamu, kama imamu wa sita al-Imamu Jafari Sadiq alayhi salam anasema, man ata kabra al-Husaini arifan bihaqihi ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Imam Masum anasema ya kwamba yeyote ambaye ataenda katika kaburi la Imamu Husaini alayhi salam aliyakuwa anatambua haki ya Imamu Husaini kama yeye ni kiongozi baada ya Mtume, basi mtu huyu Mwenyezi Mungu anamsamehe madhambi yake yaliyopita na madhambi yake yajayo. Jambo hili la kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam sio la ajabu, bali ni jambo ambalo limefanywa hata na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa masahaba ambao wamemzuru Imamu Husaini alayhi salam ni sahaba ambaye ameishi miaka mingi kuanzia kipindi cha Mtume, kipindi cha Imamu Ali, kipindi cha Imamu Hasan, kipindi cha Imamu Husaini mpaka kipindi cha Imamu watano al-Imam Bakiri salawatullahi wasalamu alayhim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na si mwingine anaitwa Jabir bin Abdillahi la Ansari, Mwenyezi Mungu amrehemu sahaba huyu na amuhifadhi. Na imesimuliwa kutoka kwa Atiyata al-Aufi. Bwana Atiya alikuwa ni miongoni mwa watumishi wa Jabir bin Abdillahi al-Ansari. Anasimulia ya kwamba kharajtu ma Jabir bin Abdillahi al-Ansari zairaini kabra al-Husain, niliongozana na Jabir bin Abdillahi al-Ansari tukienda kuzuru kaburi la Imam Hussein alayhi salam, Ibn Ali bin Abi Talib, mtoto wa Ali ibn Abi Talib, amani iwe juu yao. Falamma waradna Karbala, tulipofika katika mji wa Karbala au tulipofika katika lile jangwa la Karbala, dana Jabirun min shatii al-Furat, alielekea Jabir katika mto Furati. Faghtasala thumma iltazara biizarin wartada, akaoga kogo maalum na akajifunga au akajifunika kitambaa kama mtu anavyojifunika ihram kwa ajili ya kuhiji, kwa ajili ya kuzuru sehemu tukufu ya Maka. Thumma fataha suratan fiha suudun, kisha akafungua mfuko ambao mfuko huo ndani yake kulikuwa na manukato. Fanatharaha ala badanihi, akajipaka katika mwili wake. Thumma lam yakhtu khutwatan illa dhakara Allahu ta'ala. Jabir alikuwa akitembea hatua, hakutembea hatua yoyote isipokuwa hatua hiyo alikuwa akimtaja, akimdhikiri Mwenyezi Mungu mtukufu. Hata idha dana min alqabr, mpaka alipofika pale katika kaburi la Imamu al-Hussein. Qala, akasema almisnihi, akimwambia mtumishi wake, nifunge katika sehemu hii, katika kaburi hili.
Fa almastuhu, nikamfunga katika lile kaburi la Imam Hussein. Fa kharra ala alqabri maghshiyan, akaanguka Jabir bin Abdillahi al-Ansari aliyakuwa amezimia. Na hapa swali, alianguka kwa kuzimia kwa sababu ya kufungwa, bali kwa matatizo na maswaibu, uzito wa maswaibu yaliyomkuta al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Jabir alikuwa na huzuni mpaka akafikia hatua Jabir bin Abdillahi al-Ansari akazimia. Fakharra ala al-qabri maghshiyan alayhi, akaanguka katika kaburi aliyakuwa amezimia juu ya kaburi pale. Farashattu alaihi shay'an min alma, mtumishi wa Jabir anasema kwamba nikamwagia maji. Falamma afaqa, Jabir bin Abdillahi al-Ansari alipozinduka akasema, ya Husainu, ya Husainu, ya Husainu. Thumma kala, kisha akasema tena, habibun la yujibu habibahu, kipenzi hamjibu kipenzi chake. Thumma kala, kisha Jabir akasema, wa anna laka bijawabi, na vipi unaweza ukajibu ukatoa jawabu. Wakad shuhtati audajuka ala athbajika, hali ya kuwa imeganda mishipa yako katika koromeo lako. Wafurika baina badanika wa raasika, na kimetenganishwa kichwa chako na mwili wako. Vipi unaweza ukajibu ya Hussein? Fa ashhadu annaka bunu khatimin nabiyyin, na mimi Jabiri nashuhudia ya kwamba wewe ni mtoto wa mtume wa mwisho, wa bna sayyidil mu'minin, na ni mtoto wa bwana wa waumini, wa bna halifi taqwa, na wewe ni mtoto wa mtu mcha Mungu, wa salilul huda, na ni mtoto wa mwongofu, wa khamisu ashabil kisa, na wewe ni watano katika wale miongoni mwa ashabul kisa. Bila shaka nafikiri tunawatambua ashabul kisa ambao walifunikwa kishamia, wale watu watano ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu Ali, Bibi Fatima, al-Imamu al-Hasan, na ye mwenyewe na alikuwa ni watano al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Hawa ni miongoni mwa ashabi al-kisa. Sasa Jabir bin Abdullah al-Ansari anashuhudia, mimi nashuhudia wewe ni miongoni mwa wale ashabul kisa. Kisha Jabir ibn Abdullah al-Ansari akasema, wa ibn sayyidin nuqabai, na wewe ni mtoto wa mabwana wa bwana wa viongozi wote. Wa ibn Fatima sayyidati nisai, na wewe ni mtoto wa Fatima kiongozi wa wanawake duniani kote. Wa ma laka la takunu hakadha, na vipi usiwe hivi, na vipi usiwe hivi, usikae kimya hali ya kuwa umefanyiwa vitendo vya kinyama kama hivi ulivyofanyiwa. Wakad kadhatka kafu sayyidil mursalin, hali ya kuwa umelishwa chakula na kiganja cha mabwana wa mitume wote. Warubita fi hajril muttaqin, na umelelewa katika mapaja ya wachamungu. Waradhata fi thadil iman, na umelelewa na umenyenyeshwa katika kifua ambacho kifua hiki ni kina imani. Wafutimta bil Islam, na umekuwa sambamba na Uislamu. Fa alayka salamullahi wa ridwanuhu, basi amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako na radhi zake. Wa ashhadu annaka madaita ala ma madha alayhi akhuka Yahya ibn Zakaria, na mimi nashuhudia ya kwamba yamekupita yamekufika kama yaliyomfika ndugu yako Yahya mtoto wa Zakaria. Yahya ibn Zakaria taban alikufa kwa kuchinjwa kama alivyochinjwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo Jabir bin Abdullah al-Ansari anashuhudia ya kwamba umepita njia ile ile ambayo amepita ndugu yako Yahya bin Zakaria. Thumma jala basarahu haula al-kabri, Kisha Jabir bin Abdillahi al-Ansari akageuza macho yake pembezoni mwa kaburi, wakala assalamu alaikum ayatuha al-arwahi allati halat bifinai al-Husayn, amani iwe juu yenu enyi roho ambazo zimetoa muhanga kwa ajili ya kumtetea Imamu al-Husayn alayhi salam. Kisha Jabir bin Abdillahi al-Ansari akaendelea kusema, wa ashhadu annakum akamtum salat, na mimi nashuhudia nyinyi ambao mmejitoa mwanga kwa ajili ya Husaini, mmesimamisha swala. Wa ataitum zakat, na mlikuwa mkitoa zaka. Wa amartum bil ma'ruf, na mlikuwa mkiamrisha mema. Wa nahaitum anil munkari, na mlikuwa mkikataza maovu. Wajahadtum fil muhiddin, na mliwapinga watu wanaopinga dini, watu ambao wanaenda kinyume na dini. Waabadtumullah hatta atakumul yakin, na mlimwabudu Mwenyezi Mungu mpaka ikawafikieni yakini. Haya ndiyo yalikuwa ni maneno ya Jabir bin Abdillahi la Ansari akimhutubia Husaini na mashahidi wale waliokuwepo pale katika ardhi ya Karbala. Kisha Jabir bin Abdillahi la Ansari akasema, naapa kwa yule ambaye alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa kama mtume wa haki, alimtuma Mtume Muhammad kwa haki, sisi ni washirika pamoja na nyinyi katika lolote mlilolifikia na kulifanikisha. Kwamba sisi ambao tunaenda kufanya ziara ni miongoni, ni katika nyinyi, tupo sambamba na lengo lenu nyinyi maimamu at-tayyibin at-tahirin, lengo lenu nyinyi Imamu Hussein pamoja na wale ambao walitoa shahada pale Karbala. Mtumishi wake akamuuliza, vipi tunaweza kuwa pamoja miongoni mwa wale ambao wametoa shahada pale Karbala, aliyakuwa sisi hatujachinjwa wala watoto hawajaachwa mayatima kama walivyoachwa mayatima Karbala, wala hawajachukuliwa wanawake zetu mateka kama walivyochukuliwa wanawake zao Imamu Hussein pamoja na masahaba pale Karbala. Vipi tunaweza kuwa ni miongoni ambao tunakuwa tupo pamoja na Imamu Hussein? Jabir bin Abdillahi la Ansari akamjibu mtumishi wake akasema, nimemsikia kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema kwamba wale ambao wanaompenda au wanaowapenda watu fulani watafufuliwa pamoja nao, wakati wale wanaoridhika na vitendo vya kikundi fulani cha watu basi huwa ni washirika wa kikundi hicho katika vitendo vyao. Kwa hiyo yule ambaye anamfuata, anamzuru al-Imamu al-Husaini kwa nia ya kisawasawa, maana yake mtu huyu atafufuliwa pamoja naye na anayempenda siku ya Kiyama, atakuwa pamoja naye na huyu ambaye anampenda. Na ama yule ambaye anawapenda watu fulani, basi na hivyo hivyo watafufuliwa pamoja nao siku ya Kiyama. Kwa hiyo ziara ya Imamu al-Husaini alayhi salam na mashahidi wa Karbala ni jambo ambalo lilifanywa na maimamu wenyewe maasum na lilifanywa vile vile na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, tujitahidi kuwa na khushui, tulione ni jambo zito la kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam, tukiwa tumekwenda katika kaburi la Imamu al-Husaini au hatujapata taufiki na sisi kwenda kule, lakini tunasoma ziara ile, ziara maanawia, ziara ruhia ya kiroho, vile vile ina thamani yake, tumzuru tukiwa na khushui. Hadithi hii ambayo nimeisoma inayomhusu Jabir bin Abdullah al-Ansari inapatikana katika Bisharatul Mustafa li Shi'atil Murtadha, juzuu ya pili, ukurasa wa 74 mpaka 75, lakini vile vile inapatikana katika Biharul Anwar juzuu ya 65 ukurasa wa 130 mpaka 131. Ndugu zangu, Al-Imamu Al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif yupo pamoja nao wale ambao wanamzuru Al-Imamu Al-Husaini, ambaye huyu ndiye ambaye atakuja kuchukua kisasi kwa wale ambao walimuua na wakamchinja Al-Imamu Al-Husaini salawatullahi wasalamu alayhi.
Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli.